Naam, mpenzi mtazamaji wa BoiPlus TV, kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Tumeshaongea mambo mengi na mambo mengi yameongeleka, lakini tupo hapa na mchekeshaji MBOTO. MBOTO yeye ni mpenzi wa klabu ya Yanga, pengine atakuwa na mawili matatu ya kuweza kuongea kuelekea katika mchezo huo utakaoenda kupigwa tarehe 11 mwezi huu wa 12 mwaka huu. MBOTO, karibu.
Niambie.
Safi. Mechi unaionaje? Mechi ya tarehe 11, wewe kama mpenzi wa klabu ya Yanga na shabiki mkubwa kabisa hapa Tanzania.
Ni mechi nyepesi sana kwa Young Africans kwa sababu tuna wachezaji wazuri, tuna kocha mwelewa, tuna kocha ambaye amekaa na timu kwa muda mrefu.
Ndio.
Tunaamini kabisa kwamba wenzetu wana kisingizio watakachoweza kukitumia kwamba kocha wetu kwani ana muda mrefu. Hicho ndio kitakachowanusuru wao, lakini tutawapiga vizuri tu, tutawapiga ngumi za kutosha.
Na kuelekea katika mchezo, performance ya klabu ya Yanga unaionaje? Tukiacha ushabiki, ile performance sasa ndani ya uwanja kwa ujumla, kwa hii takriban miaka mitatu minne, na msimu huu tunaona kuna kitu kimebadilika kwa upande wa Yanga. Pengine unaonaje kwa mikakati ambayo viongozi waliiweka na kuweza kuitengeneza timu, na mpaka sasa hivi inaonekana ni timu ya ushindani, ingawa kwenye michuano ya kimataifa mambo yamekuwa sivyo, lakini kwa ligi ya ndani tunaona mambo yanazidi kunyoka. Performance ya Yanga unaionaje msimu huu?
Mimi naweza nikasema tu ni kwamba mwanzo kweli hatukuwa vizuri.
Ndio.
Hatukuwa vizuri. Tulikuwa tuna wachezaji wazuri, lakini sijajua shida ilikuwa ni nini mpaka performance yao ikawa haikuwa vizuri. Lakini tumekwenda, watu wamekimbizana, wamepambana. Sasa hivi waliokuja kila mtu anatamani kufanya kitu ndani ya Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo naamini hakuna kama sisi. Yaani hakuna kama sisi. Tuna timu nzuri sasa. Mwanzo tulikuwa na mapungufu, lakini sasa tumenyooka na tumekaa sawa. Tutawakimbiza usiku na mchana.
Mpinzani wenu Simba alionekana kusheki kidogo baada ya msimu kuanza, lakini tunaona baada ya huko kocha mpya kuja kidogo wamejiboost kidogo. Pengine wewe hili unalionaje na unalisemeaje? Halikutii hofu kuelekea katika mchezo huo?
Kwanza Simba ameshaondoka kwenye upinzani. Simba sio mpinzani wetu. Simba ni mtani wetu.
Mtani.
Na dabi ilishapita. Dabi ilikuwa ni ya Young Africans na Azam FC.
Mpinzani wa Yanga, wa Yanga nani?
Ni Azam.
Azam.
Ndio ambao na hata dabi tulioipiga ndio dabi ya kibabe. Hii sio dabi, hii tunaenda kucheza na vijitu na viwatu watu tu, ili mradi tu waliojikusanya kusanya, mwisho wa siku tunakutana nao. Mimi nachowaombea yule mzungu wasimpige, wasimkimbize. Kwa sababu desturi yao watakapofungwa huwa wana desturi ya kufukuza watu. Sasa wasimfukuze wala wasimpige. Wajifunze kutokea kwetu. Tulishafungwa, tulishakosa vitu fulani, tulishakosa makombe, lakini hata hivyo tulienda tukafanya vizuri na hatukugombana, hatukutukanana, hatukufukuzana. Tulikaa kimya kwa utulivu. Kwa hiyo na wao pia hata wakifungwa basi wajue kabisa wajipange, yani waende wajiandae kisaikolojia kwamba Simba waende na ile desturi ya mchezo una matokeo matatu bwana. Simba waende na matokeo matatu. Sisi tunaenda na tokeo moja tu la ushindi.
Ujio wa Haji Sunday Manara kwenye klabu ya Yanga, unafikiri kuna kitu wamekiboost ama wewe unaonaje? Kuna kitu Haji kakiboost Yanga?
Haji kwanza ana nguvu ya kipekee. Hata kipindi yuko Simba, mimi niliwahi kuwaambia watu, kuna watu pia walikuwa wanajaribu kutaka kutengeneza kitu fulani kionekane kwamba Haji ana anachokifanya, Haji ana hivi. Hata washabiki wa Simba kuna kipindi waliwahi kumsema vibaya. Nikawaambia huyo Haji ndio ameifanya Simba kuwa hapo. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa karama. Amepata Mwenyezi Mungu kuna kitu amemjalia, hilo lazima tulikubali. Tuache tu Simba na Uyanga. Haji ana kitu fulani amejaliwa. Kwa hiyo leo yeye yuko kwetu, anachokifanya hatujui kesho atakuwa wapi. Lakini bado mimi nitaendelea kusema kwamba akisimama Haji hivi na akisimama mtu mwingine, Haji kitendo cha kusimama tu tayari unaona kabisa kuna mtu ana kitu. Yeah.
Vipi matokeo hujayachungulia? Hata bibi babu kukwambia kwa mechi ya tarehe 11 inawezekana ishaisha, au wewe hujayachungulia au sio muumini wa hivyo vitu?
Sijapata nafasi ya kuchungulia kwa sababu naona kabisa Simba anakufa.
Yaani kufa kwa Simba hakujalishi, hakuendi kwenye sala la mganga sijui kitu gani, hapana. Bali tu ni kwamba hivi hivi tu ilivyo, unaona tu. Yaani kwa macho tu unaona kabisa kwamba pale, yani kuna chakula kizuri ukikiona tu unajua kabisa hapa hiki chakula kizuri, lakini kuna chakula tu kibaya ukikitazama unasema kabisa hili boko boko.
Na hii kwa hii mechi ya watani, pengine una kipi cha kuwashauri Azam hasa kuelekea katika huo mchezo katika mazingira yote ya ndani ya uwanja pale, kwa sababu ni mechi ambayo inavuta hisia za watu wengi na hatutaki kuona baadhi ya vitu ambavyo viwe na mapungufu. Pengine wewe kuna kitu gani ambacho unaona kwenye hii mechi kubwa Azam, yes no, Azam TV ya ambao wana mamlaka ya kuonyesha mchezo huu.
Azam nini? Azam juice, Azam TV.
Sasa kuna kitu gani ambacho pengine unataka kiboreshwe ama kiweze kuna nini kutokuleta ile sintofahamu?
Mimi natamani kama kungekuwa na ile VAR ile, kama ingekuwepo Tanzania, ndugu zetu wangefeli sana, hasa kwenye lile goli la Geita, magoli mawili ya Geita yale. Lile la kwanza, kuna goli lile ambalo halikurudiwa tena wala halikupata kuonyeshwa mpaka leo. Maanake goli likifungwa namna hii au kikifanyika kitu chochote huwa wanarudia.
Replay,
Sasa hawakurudia, hawakufanya kitu chochote. Sasa binafsi mimi niseme tu kwamba kukiwekwa ile Azam kama Azam wajipange, wazungumze.
walete VAR.
Kama hawatoweka VAR,
Kuna kuwaga na waamuzi sita huko au bado hawatoshi?
kamera pia ni kamera. Mwanadamu anaweza kitu kikampita, lakini kikishapita kimepita. Kuna muda tunawalaumu marefa, lakini kuna muda vitu vinapita namna hii. Lakini vingine hivi sio kibinadamu, hivi vingine ni vya makusudi kale. Kwa hiyo watu kama Azam nasema tu waweke kamera za kutosha, lakini pia wawe na mawasiliano na kamisa, ili pakitokea tu jambo fulani, wao kama wao kule, mtu aliyekuwa aliye switcher yule aseme bwana, hebu zungumza nao vizuri, aje kuangalia goli hapa. Waweke hiyo VAR hata kwenye gari, tuwaitie hata kwenye costa, wakae tuna kamera yao yoyote ile TV yao yoyote, wakae waonyeshe kwamba tunarudia hii kitu. Refa atoke akaangalia, akishaona jibu arudi aseme kwamba hapo na ni hivi. Ikifanyika hivyo, mimi nafikiri hiyo mechi, zile ni mechi, unajua mpira unaua. Vitu vinavyoua duniani ni mpira, siasa, mapenzi. Hivi vitu vitatu vinaua.
Kipi zaidi ambacho unakiogopa?
Mpira unaua sana. Mpira unaua. Mapenzi unaweza ukakaa hata ukiachwa unaweza ukakaa kujiua, kujinyonga na nini ni matokeo ya kwako tu wewe mwenyewe. Lakini mpira unaweza ukaamua tu kwa hasira ukaamua kupiga kiti namna hii. Kumbe unapiga ndo kufa kwako huko. Yeah.
Kwa kuangalia kwako michezo mikubwa kama hii miaka mingi, unafikiri kitu gani haujakiona unatamani ukione tarehe 11 ambacho ulishawahi kukiona miaka mingi sana kwenye mechi kubwa kama hii ya Simba na Yanga, haujakiona sasa hii miaka ya karibuni, unatamani tarehe 11 ukiona useme wao?
Simba tu akifungwa goli nyingi. Yani ndio hicho yani sina kumbukumbu nzuri, walifungwa kama ni goli kuanzia 7, 8, 9 kwenda mbele, yani kwa muda gani, lakini wakifungwa goli nyingi mimi ndio kitu kitaweza kunifanya sitoshangaa kutokana na ubora na uzuri wa timu yangu, lakini nitacheka tu kwa sababu najua wana timu mbovu ndugu zangu. Ndio hivyo, yani wao wako kwenye kujinasibu, hawakawi kukwambia tunaenda na matokeo matatu, kuna kufungwa, kudraw na kushinda.
La mwisho unalotaka kuambia mashabiki wa Yanga na wapenzi wa klabu ya Yanga ni lipi?
Tujitokeze uwanjani kwa wingi, twende tukashuhudie ligi, mechi nzuri, tutacheza vizuri, tutafanya kitu kizuri na tutawapasua wale mabwana, wataangukia poa. Hakuna, yani hawatobaki salama.
Mimi nashukuru sana na mpenzi mtazamaji wa BoiPlus TV, huyu alikuwa ni Mboto, mshabiki na nguli wa klabu ya Yanga na mpenzi wa klabu ya Yanga na ni mtu wa michezo kwa ujumla. Tulikuwa tunazungumza naye mawili matatu kuelekea katika mchezo unaofuata tarehe 11 kati ya klabu ya Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi hasa katika hapa Afrika na Afrika Mashariki kwa ujumla, hasa Tanzania. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na upinzani mkubwa katika dimba la Mkapa. Tujitokeze kwa wingi ili kuanza kushuhudia mchezo huo, huku yani Kibangala, huku Sadio Konuti, mambo yatakuwa bam bam. Mimi nafikiri ni haya tu kwa uchache. Chao.